Still on the political scenes, the simmering divisions within the Orange Democratic Movement ODM party continue to draw sharp criticism, where the Cabinet Secretary for Cooperatives Wycliffe Oparanya has once again aimed at ODM party's current leadership, whom he accuses of fueling internal wrangles instead of seeking lasting solutions. Speaking in Butula constituency, Busia County, Oparanya maintained that the move to expel certain leaders from ODM has been the root cause of the disputes tearing the party apart. The rift within the Orange Democratic Movement Party widens, with the Cabinet Secretary for Cooperatives Wycliffe Oparanya now accusing ODM's top brass of fueling the internal wrangles.
Sisi tunafanya makosa kama viongozi wa ODM. Tunataka sisi wote tuwe pamoja.
Tumesema ya kwamba hatutaki kuendelea na aibu. Aibu ni kwamba tunasambaratika kila wakati.
Speaking in Butula constituency, Busia County, Oparanya noted that Senator Oburu Oginga and co. made it even worse by agreeing to expel certain members from the party and key positions.
Tumeanza kufanya makosa. Saa hii tuko kipindi cha lala salama. Sasa hao wengine wanasema huyu si mzuri, afukuzwe. Na hii kitu ya kufukuza watu sasa wanafanya kazi yetu kuwa ngumu.
Tuambiane namba zetu wakati huu tukienda 2027 mpaka hiyo hesabu ikuwe na maana.
Meanwhile, the leader of the People Liberation Party PLP, Martha Karua, has started her campaigns in Tharaka Nithi County, where she urged the residents to elect leaders who have a vision of helping Kenyans and advancing the country well.
Simba jike ndio inatafutia watoto wa familia yake chakula na ndio inalinda. Nitalinda mali yako na haki zako, na wewe Gen Z, hiyo bunduki haitakuua tena, itakuwa ni ya kulinda moyo.
Finally, a section of Ford Kenya Party officials in Kisii County have vowed to continue supporting the ruling coalition ahead of 2027.
Ford Kenya is the second oldest party, and we cannot afford to fold our party. We will work with like-minded people, and we are going to form the government with like-minded people so that we take Kenya ahead.